Leo katika show ya Faraja.
Kimawazo yangu nilikuwa nishaamua kuwa kama sio wake mtoto hatakuwa wa mtu mwingine. Kwa hivyo wakati tuliambiwa vile, mimi nikasema hiyo ni ripoti ya daktari, lakini pia kuna kumngoja Mungu.
Tulipoenda kanisa Jumapili, of course, sasa hapo ndio sema hapo ndio haswa unaona macho yakiwaangalia hata makengezo ya shida, ala, hawa wametoa wapi mtoto?
Kabisa. Ndio.
Lakini hatukujali.
Hujambo. Mara nyingi mume na mke wasipojaliwa watoto, jamii humlaumu mke, na ni nadra sana kupata mwanamume anayekubali shida iko kwake. Kwa hivyo tulipokumbana na Andre na mkewe Cecilia, tulitiwa moyo sana na ukakamavu wake wa kuzungumzia swala hili, na hivyo basi ndio wageni wetu wa leo.
Mambo ni tofauti kabisa kwa Andre na Cecilia walioana miaka 15 iliyopita. Wakati huu tatizo la uzazi likigunduliwa kwa mumewe baada ya kupatikana na hitilafu inayotambulika kama VARICOSIS, hali inayomfanya mwanamume kukosa mbegu zenye rutuba ya kumtundika mimba mwanamke. Wachumba hawa ambao kwa marafiki zao wa jadi ni kama Lila na Fila, hamu yao ya kuanzisha familia ilitumbukia nyongo baada ya madaktari kutoa kauli yao baada ya uchunguzi wa muda na hata upasuaji wa kurekebisha hali hiyo. Kulingana na madaktari, hali hii huwadhuru wanaume wengi, lakini bila ya uchunguzi wa kutosha, wengi husalia kuwalaumu wake zao.
Kumbuka mtazamaji, unaweza kututumia maoni yako katika mtandao wetu Facebook, Faraja K24 TV au Faraja au Twitter handle yetu kumradhi, Faraja K24 TV, na vile vile unaweza kututumia SMS kwa kuanzia na jina Faraja. Nambari yetu ni 20001. Karibu sana Cecilia na Andre, mmependeza sana. Karibuni katika show hii leo.
Asante. Asante.
Baada ya kukutana na mke wako miaka 15 iliyopita, mulifahamu wakati gani kuwa mna matatizo ya kupata watoto?
Tulikaa miaka 2 kabla ya kujua. Manake tulikuwa tumeamua tukioana ya kuwa tutakaa muda kidogo kabla ya kujaribu kupata watoto. Na huo muda ulikuwa ni muda wa miaka 2. Sasa baada ya hapo tulipoamua tunataka kupata watoto, baada ya kitu mwaka mmoja tukaanza kujisikia ni kama kuna shida, manake hatukuwa tunatumia njia zozote za kutuzuia kupata.
Panga uzazi.
Ehe. Alafu sasa mwaka wa 3 ndio tuliamua itatubidi tupate kuona daktari, tujue kama kuna shida, kama kuna jambo lolote ambalo hatufanyi tunalofaa kufanya. Sasa tukaenda kwa daktari. Sasa hapo ndo tulikuja kupata mambo tofauti.
Ndio.
Yeah.
Wakati mlipoambiwa kwamba uko na tatizo na si wewe, ulichukulia habari hii namna gani? Ama ziliambiwa kwako namna gani na daktari? Maanake unaniambia mlifanyiwa uchunguzi, yeye alikuwa sawa, lakini wakati walipokufanyia wewe uchunguzi ndio wakagundua kwamba ulikuwa na hiyo hali ama condition wanayoita varicose veins.
Yeah. Sasa jambo la kwanza ilikuwa kulikuwa na shida mara mbili. Kulikuwa ya kwanza hizo varicose veins ambazo zinaitwa varicose veins.
Varicosis. Okay.
Na wakasema watu wengi huwa hawana shida. Yani wanaume, ya kuwa unaweza kuwa unazo lakini bado haitatatiza shida ya kupata watoto. Na lakini kuna wengine husumbuliwa nazo. Kwa hivyo daktari akapendekeza tufanye operation. Sasa tukafanya operation, nikaja nikapata nafuu. Alafu baada ya muda sasa akapendekeza tena lazima kufanya test ya kujua kama ninazo mbegu za zalisha.
Zalisha.
So ndivyo daktari akafanya hizo tests. Sasa yale matokeo ndio yalikuwa ya Ya kutatanisha kwa sababu
Tatanisha, ya kuvunja moyo. Ndio.
Because sasa kulingana na ripoti ya daktari ilikuwa ni kama haiwezekani. Lakini hatukukufa moyo kwa sababu alituambia tunaweza jaribu dawa kadhaa za ku boost hormones ili tuweze kuona kama kuna nafasi ya zile mbegu kupatikana.
Ndio.
Tukaendelea baada ya miezi kadhaa, tukarudi kwake, tukafanya test zingine na bado ikapatikana hakuna njia.
Baada ya kufanya upasuaji.
Tukafanya upasuaji mwanzo, alafu tukafanya kutest kama kunazo mbegu. Na akafanya jambo linaloitwa biopsy, yani kutoa sehemu ya mwili ama sehemu ile ambayo hutoa mbegu, na akafanya ile tests, akaona hakuna chochote. Tukatumia dawa kwa kama miezi 3 hivi, miezi 6. Tukarudi kwake, tukafanya tena tests, ndio mwishowe akasema sasa hapa hakuna njia. Manake tumeona pengine ulikuwa kwa utoto wako, pengine ulipata accident ama ulikuwa na ugonjwa fulani.
Hizo ni sababu zinazosemekana kuwa labda zitachangia mtu kukosa mbegu ya uzazi.
Kweli, eh. Sasa
Kuwa na maradhi ama kugongwa katika Ndio.
zile sehemu na mambo ambayo yanaweza sababisha mtu kutoweza kupata zile mbegu.
Na wewe unakumbuka ukiwa mchanga labda hakuna vitu kama hivyo ambavyo viliwahi kutokea?
Hakuna hata. Sasa Niliuliza, nikauliza mzee, sababu wakati ule akaniambia hapana, yeye kulingana na historia yake nilikuwa mtoto ambayo anakuwa vyema, hakumbuki akinipeleka hospitali kwa ugonjwa wowote ama kwa hali yoyote, so ikawa tu ni hivyo.
Uliwauliza wazazi wako?
Yeah, so daktari akasema pengine kuna jambo lilitokea ambalo wewe mwenyewe huwezi ukakumbuka, lakini lilikuathiri kwa njia fulani na ikasababisha hivyo.
Ndio.
Na akauliza kwa jamii yako, je, kuna watu ambao ndugu zako, dada zako ambao pengine wana hiyo shida? Na nikamwambia hapana. In fact, wakati huo tuseme baada ya miaka kadhaa hakukuwa na mtu yoyote kwenye familia ambaye hakuweza kupata mtoto. So ikawa ni mimi tu ambayo nina hiyo shida.
Ndio.
Na daktari akasema mambo mengine hawezi kueleweka ama kutatulika ama kujulikana na sababu.
Ndio. Lakini walikuwa wamekwambia kwamba kuna chances za wewe kuweza kupata hiyo mbegu ya kumtunga mimba mke wako baada ya upasuaji.
Yeah.
Kumaanisha ina vary ama si lazima uweze kuwa na huo uwezo baada ya ile operation, ni kama risk unachukua.
Ni kweli ni kama risk, na yeye nafikiria pengine ni vile saa zingine madaktari huwa tayari anajua, lakini hataki kukuua moyo.
Anataka kukupa hope. Ndio.
Ehe. Alafu nawe pia unasema daktari haiwezi kuwa hivi, hebu tujaribu jambo jingine. Yes. So nafikiria yeye alikuwa tayari ashajua, manake wakati wa kuchukua ile kufanya kutoa zile varicose veins ndio pia alifanya biopsy, yani kutoa sehemu ya mwili na kufanya ile test kwenye laboratory. Sasa akaona hakuna jambo. Sasa kuna hiyo risk, yeah, na watu wengine wakitolewa bas baada ya muda wanapata. Lakini wengine
Unajua kama kuna visa vya watu ambao wametolewa na wakapata?
Mimi mwenyewe hakuna mtu najua, lakini kulingana na daktari, ripoti zake, utafiti wake, kuna ambao wamebahatika.
Hakuna. Ndio. Kwa hivyo ulikuwa unamtegemea yule daktari kwa kila kitu, kwa mawaidha na kwa angalau upate majibu yale ambayo ulikuwa unatarajia. Cecil, manake sasa mume wako ameambiwa hii habari, amefanywa hiyo operation, mmejaribu kila kitu, wewe mwenyewe uko sawa na yeye ameambiwa sasa kabisa, yani haitowezekana kwa yeye kukutunga mimba. Kuna wakati ulikuwa labda unafikiria uende kutafuta dona ama hamkujadiliana jambo kama hilo?
Kwangu mimi nilikuwa nimeamua kwa roho yangu, sikuwa na mpango mwingine ati nitatafuta dona, kwa maana kimawazo yangu nilikuwa nishaamua kuwa kama sio wake mtoto hatakuwa wa mtu mwingine.
Kwa hivyo wakati tuliambiwa vile, mimi nikasema hiyo ni ripoti ya daktari, lakini pia kuna kumngoja Mungu. Kwa hivyo sasa mimi sikuwa na nia ingine ya kutafuta, tuseme nitatafuta mtoto kwingine.
Ndiyo.
Hapana.
Lakini kuna options tofauti na zipo.
Mhm. Mm.
Kuna unaweza bebewa mimba na mtu mwingine ama okay, kwa tuseme kwako wewe ilikuwa ni upate mtu wa nje ama dona, si lazima umjue na si lazima watu wa nje wajue.
Mm. Mm. Okay.
Kwa nini ukaamua ni huyu mume wangu kufa kupona?
Tuseme sisi wakati tulioana tulikuwa tumependana sana sana sana, na kwa sababu ya hivyo mi mwenyewe sikuwa na mawazo ya watu watasemaje sana sana. Juu niliangalia nikaona kwenda kutafuta dona kutoka kwa mtu mwingine nitakuwa basi nasaidia watu ni kama ile najificha. Sitaki watu wajue kuwa kuna kitu, na kwa hivyo itakuwa vizuri kwa macho ya watu, lakini ndani yangu najua mtoto si wa mume wangu, kwa maana tuseme hiyo seed imetoka kwa mtu mwingine. So vile nilikuwa nimeamua tangu mwanzo ni kama mtoto sio wake, basi mimi sibebi mtoto na njia nyingine.
Ndiyo, wazazi, familia, jamii wakati huu wote wanaochukulia nyinyi namna gani?
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Maanake sijui hilo ni jambo zito. Unajua, mara nyingi kama inavyojulikana huwa ni mwanamke na huwa ni kama ambaye iko expected.
Mm. Yes.
Wanasema bibi ya fulani hana uwezo wa kushika mimba, sasa ni mume wako.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Mliweza vipi ama kama mliwahi kuambia labda watu wa familia yake sisi hatutaweza, hatuna uwezo wa kupata mtoto kwa sababu Andre mume wangu ana tatizo la kimwili?
Mm. Mwanzo tulichukulia hili jambo kama sio jambo la mtu mmoja, awe ni yeye ako na shida ama ni mimi niko na shida, ni shida yetu sisi wawili, kwa maana itachukua sisi wawili kupata mtoto. So tukasema hatutakuwa na kulaumiana ambako tunaangalia sasa yeye ndiye ako na shida. So tukiwa tunaenda mbele ya watu wetu, tuseme marafiki wa karibu ama familia, sisi tulisimama kama mtu mmoja kuwa tuko na shida, sio lazima twende tukiexplainia kila mtu huyu ndiye ako na shida. Lakini sasa kuileta karibu nyumbani kwa wazazi, tuliwaelezea tuko na shida fulani, especially kwa upande wa mama, upande wao, tukawa tunaweza kuwaelezea hii na hii ilifanyika. So hivyo ndivyo tulichukulia tu hiyo nafasi, tukasema lazima tutahave kuwaambia.
Lazima nikupe hongera kidogo, maanake mimi najua kuna watu wengi hata wangeficha zaidi na wakaenda wakafanya vitu ambavyo huwa si vya kuaminika. Labda ungeenda ukashika mimba kivyako mahali, ukaja ukamwambia Andre, angalia Mungu amefanya muujiza.
Mm. Mm. Amefanya. Ndio, ndio.
Si ndio?
Mm, mm.
Maanake hivyo vitu vinafanyika.
Mm.
Lakini baadaye, baada ya tuseme miaka 6 hivi, mliamua kwenda kuasili mtoto ama kufanya adoption. Ni jambo gani hasa ambalo lilifanya muchukue hatua hii?
Mhm. Mhm.
Ni upweke labda ama ni
Hapana, nafikiri pale mwanzo kabisa tulipojuana, tulipokuwa tukichumbiana, maanake kuoana sasa hadi hapa tumeoana miaka 15, lakini tulipata kujuana sasa miaka 21.
muda mrefu
Maanake tulijuana tukisoma, tukiwa wanafunzi kwenye chuo.
shule?
Sasa tulipojuania hapo, tukaja tukaona tunaweza sikizana, na katika mazungumzo yetu tuliwahi kuzungumzia juu ya kupata watoto. Oh, mimi ningependa wawili, hapana, mimi napendelea watatu.
Bila shaka.
Alafu sasa pale mimi nikamwambia, mimi kuna jambo moja nimekuwa nalo kwa roho yangu, na hilo jambo ni la kupata mtoto kwa njia ya adoption. Na ningependa hata kama tutapata watoto wetu wawili watatu, wakati mmoja tutachukua mmoja au wawili kulingana na vile Mungu atatuwezesha.
Oh. Kwa hiyo ilikuwa katika fikra zako.
Ilikuwa na yeye hakuwa na pingamizi,
Yeah.
Oh.
akasema oh, okay, sawa, tukipata wetu basi tutapata na hawa wengine, hakuna shida.
Ndiyo.
So hilo lilikuwa jambo katika mazungumzo yetu, mawazo yetu, ambalo tulijua siku moja tutawahi kufikia hapo, ila tu hatukujua Tutakapooana eti watoto hawatakuja, yani wa mbegu yetu.
Ndiyo.
So sasa ikifikia mwaka wa 2000 na nafikiri na tano hivi, nafikiri ndo nilikuja nikamwambia, "Hey, unakumbuka lile jambo tuliwahi kuongea wakati mmoja? Nafikiri ni vizuri badala ya kungoja, tukiendelea kungoja Mungu atende mambo yake, tunaweza chukua mtoto, ama wewe unaonaje?" Sasa hapo yeye alisita kidogo, akasema, "Ah, bado hatujafika hapo, hatujajaribu njia zote zile tunazoweza, hebu tungoje." So mi nikasubiri na nafikiria mwaka wa 2006 ndio tukaamua sasa tuchukue hatua.
Cecilia, hizi njia ambazo ulikuwa unamwambia mume wako labda mjaribu ni njia kama zipi?
Kusema ukweli, hakukuwa njia nyingine tulikuwa tunajaribu. Ni ile tu kila wakati unakaa ukitarajia miujiza wa Mungu kuwa mtoto amekuja. Huu mwezi labda kitu kimefanyika, so mtoto amekuja. So hakukuwa kitu kingine tulikuwa tumengoja isipokuwa tu sasa daktari alituelezea haitawezekana kwa njia ya kawaida. Sasa tukaomba ile tu tunamtarajia Mungu. So hiyo ndio ilikuwa kungoja.
Kuna wakati uliwahi kuhisi labda umebeba mimba, hata kama ni kwa imagination, ile wazo lako, fikra, ukaimagine mpaka ukawa unajiona kama ambaye unaenda kuwa mzazi? Niambie.
Sio mara ya kwanza, kwa maana ni kitu unakaa ukitarajia kila wakati. Na kile disappointment tuseme inatokea wakati mwezi wako unakuja, unaona haikufanyika. Lakini kila mwezi unakaa na hiyo matarajio.
Uliwahi kununua nguo labda za?
Ndiyo, manguo nilinunua hata kabla, hata wakati uko katika hiyo hali ya mwezi. Unanunua, unaziweka kama njia ya kuwa na imani.
Ndiyo.
Mtoto anakuja.
Basi. Asanteni sana. Nafikiri tutakwenda kwa mapumziko kidogo, lakini tukirudi ningependa kusikia hii safari yenu ya kuanza sasa kuasili mtoto ilivyoanza na mlivyoamua na ni nini hasa kilichofanya mutumie njia hiyo kupata mtoto. Tutapumzika kidogo, lakini wakati tutakaporejea mtatuelezea juu ya hii sasa safari yenu au mauamuzi ambayo mlifanya wa kuja kuchukua mtoto katika njia ya adoption. Naam, basi mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama Faraja. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika nambari yetu ya simu ya SMS kwa kuanzia na jina Faraja ni 20001 au katika mtandao wetu wa Facebook, Faraja K24 TV, ama hashtag yetu ya Twitter handle K24 TV. Alafu tutazungumza ama tutawasiliana na wewe kwa njia hiyo. Kwa hivi sasa usiende mbali, kwani tunarudi na Andre na mke wake Cecilia. Karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama show ya Faraja. Kumbuka unaweza kututumia maoni yako katika mtandao wetu Facebook page yetu, kwanza kwa kuilike Faraja K24 TV, Twitter handle yetu @FarajaK24TV, au kututumia maoni yako katika nambari yetu ya simu 20001 kwa kuanzia na neno Faraja.
Adoption au watoto asili ni mojawapo wa njia za kupata watoto, na humu nchini inambidi yeyote atakaye kupata watoto kupitia kwa maajenti waliosajiliwa na serikali na kutimiza matakwa yote kuambatana na sheria kabla ya kukabidhiwa cheti cha kutambulika kama mzazi.
Naam, tulikuwa tunazungumza na Cecilia na mume wake Andre kuhusiana na wakati ambapo mliamua kuenda kuasili watoto. Lakini hivi sasa yuko mgeni mwingine ambaye ni afisa wa kutoka kituo cha Little Angels ambalo ni shirika la kuasili watoto ama adoption agency hapa jijini Nairobi. Kabla hatujazungumza na Susan, Andre na Cecil, muliamua sasa ndo mmefika kama ambaye mwisho uamuzi wenu sasa wa kwenda kwa kituo cha kuchukua ama kuadopt mtoto. Kwa nini mulifikia wakati wa uamuzi huu muliufikia namna gani?
Nafikiri tulikaa pamoja kama familia na tukachukua hatua ya kusema tuko pamoja sasa miaka 6 na angali tunamngoja Mungu afanye matendo yake ya kutupa watoto. Lakini ingekuwa ni busara kama tungechukua pia hatua ya kusaidia mtoto mwingine ambaye tayari yuko ako kwenye children's home ama ako mahali pengine kule nje, ambaye anahitaji usaidizi na anahitaji kukua katika hali ya kifamilia ambaye tunaweza saidia.
Ndio.
Je, kuna haja gani ya sisi tukae hivi tu tukingoja, na hali kuna wengine ambao wako kule nje wanaweza faidika na upendo wetu na hali nzuri ya kuishi kwenye kifamilia.
Wanataabika. Ndio.
Kwa hivyo tusipoteze hiyo nafasi.
Ndio.
Na mke wangu baada ya huo mwaka mmoja alikuwa tayari ashafikia mawazo yake na tuseme emotions zake, na akaona ni jambo la busara.
Ndio.
So ndiposa tukachukua hatua tukaenda kwenye, initially mbeleni tulienda kwenye children's home. Manake hatukujua tunapaswa kwenda kwenye agency kuchukua mtoto.
Ndio. Ndio.
Sasa tukazunguka kwenye children's homes na tukapata mtoto mmoja hapo. Nafikiri hapo sasa ndio mke wangu anaweza elezea.
Jinsi mlivyopata mtoto wenu wa kwanza.
Manake yeye ndio mzuri kwa details.
Bila shaka. Cecilia, tutakuja kwako, lakini nilikuwa nataka tupate angalau tu mwongozo kutoka kwa Susan. Kwanza kabisa mtu anatakiwa kuja na nini kwenu? Mnaangalia nini katika tuseme kumvet mtu ambao ama wazazi ambao wanataka kuchukua watoto kutoka kwenu?
Asante sana Jamila. Ningeanza kwa kusema kwamba kuna sheria ya watoto ambayo imedokeza zile tunaita requirements ambazo kila mtu ambaye anataka ku adopt mtoto ni lazima atimize. Ya kwanza ni lazima uwe na miaka 25 na usipitishe miaka 65. Na lazima kuwe na tofauti ya miaka 21 kati ya yule ambaye anataka kumadopt mtoto na mtoto mwenyewe ambaye atakuwa adopted, ili kuwe na ile relationship ya mzazi na mtoto.
Na mzazi. Oh, ndio. Heshima angalau.
Kweli. Ni lazima kama wanaotaka mtoto ni watu wawili wanataka kufanya application pamoja, sheria inahitaji kuwa wawe wamefanya ndoa ama wameoana, a married couple. Na kama wameoana, lazima wawe wameoana miaka 3. Hiyo ni miaka ya chini. Kwa hivyo at least 3 years.
Yeah.
Lazima uwe na afya mzuri, na hii itaangaliwa kutokana na medical reports ambazo daktari atapeana. Na lazima pia uwe na hali mzuri ya akili, mentally stable. Na Kenya, sheria ya Kenya bado haijakubali kwamba wale tunaita homosexuals, gay couples, bado sheria ya Kenya haijakubalisha kuadopt.
Ndio.
Kwa hivyo wanapokuja kwetu, hizo ndio vitu ambazo tunaangalia kwanza.
Lakini watu ambao niseme single wanaweza kuja, maanake naona wapo ambao wamechukua watoto.
Sheria inakubalia single applicants kuadopt, lakini wawe single Kenyans. Kwa hivyo kama ni single Kenya, mwanamke ambayo ni single, sheria inamkubalisha kuadopt mtoto msichana.
Ndio.
Na kama ni single man, mtoto mvulana.
Unachukua muda gani kabla kuanzia wakati ambapo mmetambua mtoto ndio huyu tunamtaka na wakati ambao anapatiwa kwenu ama anakabidhiwa nyinyi kama wazazi sasa? Huwa ni mambo gani ambayo hawa applicants wanapitia kabla ya kupatiwa yule mtoto?
Kabla hata hawajakutana na mtoto, kuna zile steps ambazo lazima wafuate. Ya kwanza watafanyiwa counseling ili kuwatayarisha kwa hilo jukumu la kuangalia mtoto. Ni jukumu nzito kuangalia mtoto ambaye haujamzaa. Kwa hivyo lazima waende through preparatory classes, counseling classes. Wanakaa kwa hiyo counseling, wanafunzwa kidogo. Pia kuna interviews, assessment. Tuseme tu inaitwa social assessment, ambayo tunajaribu kuangalia kama hawa kweli watakuwa wazazi wazuri kwa mtoto ambaye tutampatia.
La.
Kwa hivyo kuna wanatembelewa nyumbani, wanakutana na wale social workers, wanafanyiwa interview, na pia kuna makaratasi kadhaa lazima wataleta ili kuangalia kwamba wanaweza kuangalia mtoto, kama good conduct certificate.
Ala.
Ni lazima ulete good conduct kuidhinisha kwamba hakuna criminal records zozote.
Uko msafi, wewe si jangili.
Wewe si jangili na unaweza kuangalia mtoto.
Ndio.
Baada ya hizi zote kuna ile inaitwa committee, case committee ambayo imeidhinishwa na serikali ya Kenya, na hiyo case committee ndio ambayo inafanya final vetting, inaangalia hizi application zote na ripoti ambazo zimeandikwa na social workers kuhakikisha kwamba wazazi hawa wametimiza zile requirements za sheria na pia zile social requirements.
Ala.
Kama wana nyumba mzuri, ni mambo mengi ya kuwa nazo.
Ni mambo mengi. Hii process inaweza kuchukua kama muda gani kwa ujumla tuseme?
Kwa ujumla, kutoka wakati ambapo wameweka ile application, kuna ile inaitwa formal application. Wakati ambao wamefanya ile application, makaratasi yote ikawekwa ndani na good conduct na marriage certificate, ID zikiletwa zote. Kutokea wakati huo mpaka wakati ambao wanapata ile inaitwa approval, ile kusema sasa kweli mnaweza pata mtoto, nachukua wiki 6 mpaka wiki 8.
Okay.
Ya wiki 6 to wiki 8.
Okay.
Baada ya hiyo wanaenda to the next step ambao sasa ni kukutana na mtoto mwenyewe. Sasa hiyo tunawatuma kwa children's homes na kuna process ambayo pia tunafuata hapo. Kwa ile form kila mzazi anaandika mtoto, umri wa mtoto na kama anataka msichana ama mvulana. Sasa wakati huo tunaangalia hizi requirements zao, lakini pia tunaangalia watoto ambao wako available, kwa sababu kwa hii process yote tunajaribu kupata the best family kwa mtoto, jamii ambayo ni bora zaidi kuadopt mtoto huyu.
Ndio. Mtoto.
Kwa hivyo mtoto akishapatikana, watamtembelea mtoto around siku 3 to 5, alafu wanamchukua mtoto nyumbani.
Ndio.
Yes.
Wow. Okay. Tutarudi kwako, lakini kwanza Cecilia, ningependa kujua wakati sasa umepatiwa ruhusa tuseme na Little Angels ama agent wa watoto. Uliamua namna gani mtoto ndio huyu sasa wakati mumekwenda katika tuseme nyumba ya watoto fulani, sijui mulikwenda wapi kwanza?
Mwanzo tulipata mawaidha kutoka kwao, tukauliza kwa maana hatukujua sasa ni nyumba gani za watoto tunaweza enda, na tukawaulizia ni kama gani ziko. So tulikuwa na options tatu. Kulikuwa na moja iko hapo Dagoretti inaitwa ABC, Abandoned Baby Center. Pia kuna New Life Home, moja iko Nairobi, ziko nyingi Nairobi, Nyeri na Kisumu na kwingine. Na pia kulikuwa na nyingine sikumbuki jina. So tukasema sasa twende tukaangalie, tushapewa nafasi,
Bwana ndio.
tumepewa sasa ruhusa, tumepitishwa. So siku moja tu Jumamosi tukasema twende tu tukatembee, angalau tuanze kujua kutakuwaje.
Ndio.
So siku ya kwanza tukatoka, ndio sisi tukaenda mpaka chumba cha watoto, tukatembea na tukawa pia tumewaelezea sasa tumekuja kuangalia kama tunaweza pata mtoto kule. Na kwa roho yangu mimi sikuhisi kama hiyo nyumba ndio tulikuwa tupate wakati huo.
Kwa hiyo mlienda kwa nyumba tofauti
Kadhaa.
Tofauti.
kabla muwe sasa muamue ndio hapa. Kwa hivyo si kitu ati automatic unasema unaamka asubuhi na kwenda utapata hapa leo.
Yeah.
Hapana. Wakikupatia ile recommendation, ni wao wanakupatia recommendation ya nyumba
Yes.
Ndio.
ambao unaweza kwenda. Muliamua sasa ni nyumba gani utachukua mtoto?
So wakati tulitoka kule sasa tukaamua hatujahisi ni huku, tukaenda nyumba ya pili. Na wakati tulienda kule kuna kikitu tu unasikia kwa roho yako, huku ndiko naona mtoto wangu atatoka.
Ndio.
So wakati tulienda kule tunasikia furaha ndani yetu, na hata tukawa sasa tumejua hata mtoto atatoka kwa hii nyumba. Lakini vile ilikuwa ni Jumamosi, tukawa sasa hakuna kitu kingine tunaweza fanya. So tukaelezewa tukuje katikati ya wiki, kwa maana wakati huo ndio watu wafanyikazi wamerudi.
Okay.
So tulienda kule siku ya Jumanne, Andre akawa hana ruhusa kazini, so mi mwenyewe akanituma na akaniambia, "Chocho, mtoto yeyote utachagua, ujue sasa mimi huyo ndio nitachagua pia." So alikuwa already ameniapprovia. So nikaenda nikaelezea na wakanipeleka mpaka chumba cha watoto, na kukawa kuna list inapeanwa katika nyumba, kwa maana kuna wako wanaweza patikana, wengine wako huko lakini wako na wazazi, na kuna wengine pia hawako, wako kwa list, hao ndio wako free for adoption.
Okay. Kwa hiyo sio kila mtoto ambaye yuko katika nyumba ya watoto ni wa kuchukuliwa.
Sio kila mtoto.
Yeah.
Okay. Ulijuaje sasa mtoto ndio huyu?
Sasa mimi nikaingia kwa chumba na nikapata watoto, ulikuwa wakati wa watoto kukula chakula, na wakati tu niliingia ndani ya hicho chumba, kuna mtoto nilipata tu kwa mlango, vile kuna wafanyikazi ni wachache na watoto ni wengi, kwa hivyo huwa wanawapa chakula na wengine wanalalishwa chini kwa mkeka ama kwa mattress. So huyu alikuwa ameroll, tuseme ni kama kuanguka, amelala hapa upande, na wengine sasa wanapewa chakula na wengine wanacheza tu. So mi vile niliingia nikamchukua, kwa maana nilisikia tu kwa roho yangu, sasa huyu ako chini kwa nini? So nikamchukua tu nikamweka kwa mikono. Naye mwenye social worker, mfanyikazi wa kule, akawa sasa ameleta list na kukapatikana kati ya wale watoto walikuwa kwa hicho chumba, wawili tu walikuwa wako free kuadoptiwa. So kwanza akaletwa na nikasema sio huyo, kwa maana sikuhisi. Wakati huo unakuwa umeomba sana na umeambia Mungu, nataka unipe kama sign, unisaidie nijue huyu ndio unanitakia ama ni tofauti. So wa pili akatafutwa hapatikani. Wakaenda kwa chumba cha kulala hawamuoni. Mwishowe sasa ndio wakaulizana kwani alienda wapi? Ndio wakapata hapana, hata ako na mamake, ndivyo walisema. So mamake akawa si mwingine ni mimi. Mwenye nilikuwa nimeshika na mkono ndiye alikuwa. Hapo na hapo nikajua Mungu amenipea sign, huyu ndiye wetu.
Wow. Ndiye huyo.
So sikutafuta tena, hati yangu, roho yangu ilikuwa imetulia.
Ni basi.
Ni huyo.
Wow. Next step sasa baada ya hapo nafikiri tuzungumzie sasa hiyo process ambayo mulianza tuseme, manake kumbe sio hii ya kuchagua peke yake ama ya kutimiza yale matakwa ya agency peke yake. Kuna sasa ukichagua mtoto ndio huyu, kuna sasa na kuendelea mbele ya kukaguliwa.
Yes.
Naam, basi tutapumzika kidogo, lakini tutarudi na hayo baada ya muda. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali na kumbuka unaweza kututumia maoni yako kwa kutuandikia katika nambari yetu ya SMS 20001 kwa kuanzia na jina Faraja, au Twitter handle yetu hashtag K24 Faraja K24 TV, au vile vile Facebook Faraja K24 TV. Usiende mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji, unaendelea kutizama show ya Faraja hii leo. Tuko na wageni wetu Cecilia, Andrea na Susan. Tulikuwa tunazungumzia juu ya hiyo process Cecilia, ya sasa umepata kutambua ni mtoto gani ambao unachukua. Lakini kidogo Susan, jambo ambalo labda munaangalia sana kwa wazazi, na tuseme kwa hii kesi yao wawili, ni nini ambacho muliona kwao mkasema hawa wanafaa kuchukua mtoto kwetu, ama kuwa recommend namna gani?
For Andre na Cecilia, ile tuliangalia ni ile background ya jamii ambazo wametoka, maana jamii ambazo tumetoka ina impact kubwa kwetu sisi. Tukaona kwamba wametoka kwa jamii ambazo ziko stable. Tukaangalia pia jamii yao wawili kama Andre na Cecilia, vile wanavyoishi pamoja, vile wanavyozungumza, tukaona kwamba ndoa yao ni ndoa ambayo iko imara, anaweza kumwangalia mtoto. Tukaangalia ile inaitwa income, mapato yao, kama kweli itaweza ku provide.
Asante sana. Cecilia, sasa umefika kuchukua mtoto na umemshika. Umejua huyu ndiye.
Huyu ni wangu. Huyu leo nakwenda naye nyumbani tukimaliza yote haya. Next ilikuwa nini sasa?
Baada ya kumchagua, sasa ni ile nyumba ya watoto yenye tumepata mtoto, huyo mtoto huwa anakomitiwa kwa sisi. Sasa hakuna mzazi mwingine anaweza kuja kusema atapewa huyo.
Okay. Ni kama mumembook.
Ashabukiwa, sasa ni wetu. Na kutoka hapo tunaanza safari ya kumtembelea, kwa maana ni muhimu tujuane na yeye kabla hajatoka kwa hicho chumba, kwa maana hajatuzoea. So tunaanza kumtembelea. Hiyo ni requirement moja ya Children's Home, kuwa kulingana na miezi ama ni wa miaka ngapi, ni lazima azoeane na sisi kwanza kabla hajaenda kwetu nyumbani.
Okay.
So tukaanza safari ya kumtembelea kila siku. Baba na mama wanaenda, wanacheza na yeye, wanampa chakula, hata wakati uko na nafasi ya kumletea vitu ukitaka kumletea, mnaanza kujuana.
Okay. Munaanza kujuana.
Na ni ukweli mkianza sasa ni nyinyi mnakaa wakati mwingi na yeye, anaanza kuwafahamu, hata mkiingia anaona ni nyinyi. So tukawa tunamtembelea kwa hiyo hali, na tulienda kwa wiki 2. Ndio baada ya hivyo tukambeba sasa tukampeleka nyumbani. Ndio.
Lakini haikuishia hapo. Kwanza mlichukua mtoto wa kike.
Tulichukua msichana wa kike, mtoto wa kike, alikuwa na miezi 8, na tukakaa na yeye kwa muda wa tuseme kama miaka 5.
Alikuwa na miezi mingapi? Sasa
Ndio tukaamua sasa tunataka mwingine.
mchukua mwingine. Andre, wewe sasa ni mzazi. Umepatiwa hili jukumu la kumtunza huyu mtoto ambaye sio damu yako. Nielezee ilikuwa namna gani siku za mwanzoni pale nyumbani?
Okay, kwangu ilikuwa ni rahisi kumchukua, maanake tayari nilikuwa nimejitayarisha kwa roho kupokea mtoto mwingine, mtoto ambao sio wangu. Na tuseme katika malezi yangu nikikua, haikuwa vigumu kukua na watoto wengine. Mwanzo nilikuwa mtoto wa kwanza kwa boma ya baba yangu. Sasa wengine watano wamezaliwa nyuma yangu. Alafu kuna cousins na wengine ambao wamezaliwa karibu na sisi ambao wamenifuata na nimeweza kwa njia moja ama nyingine kuwalea. Sasa kuchukua huyu mtoto ilikuwa ni rahisi, na ilikuwa pia ni rahisi kumpenda kwa sababu alikuwa mrembo sana. Alikuwa mtoto mzuri sana, hata kwa tabia zake ukimwangalia, hata akiwa bado ni mdogo, alikuwa mtoto wa kupendeza. So haikuwa shida hata kumchukua, kumlisha, kumvisha, kumgeuza nguo.
Mlizoeana upesi.
Tulizoeana haraka. Ni kama tayari tulikuwa tushajuana kitambo.
Mnajuana. Ehe.
Na nafikiri kuna ile pia upendo wa baba kwa mtoto msichana. Nafikiri hayo mambo hutokezea tu, sijui in a natural way, very, yani inakuja tu. Unaona ni kama huyu mtoto mlikuwa na yeye kutoka kitambo. Alafu jambo la kustaajabisha ni kuwa hata haikuji kwa mawazo yako eti huyu mtoto si wako kabisa. Mtoto akiwa amelala pale akianza kulia, unamtumikia ni kama wako. Yaani akilia unasikia ni roho yako ndio inaumia, unataka kumtuliza.
Ndio.
So jambo ambalo watu husema eti mtoto si wangu, sioni vile naweza mpenda mtoto ambayo si damu yangu, sijamzaa mimi mwenyewe. Nafikiria hiyo huwa ni jambo la ignorance. Mtu hajui.
Lakini ndio.
Maanake utakapoingia pale, jinsi tulivyoingia, unakuta ala ni tofauti.
Ndio.
Pengine tu wewe uchukue hatua ya kuamua ndani ya roho yako, hutaki.
Kwa sababu kuna majirani na familia. Ghafla bin vu kuna mtoto ndani ya maisha yenu na ni mtoto mzima. Hamkupata hii tuseme unpleasant reaction labda kutoka kwa watu, ama watu wanawaambia nini? Maanake Hamkumbeba au kukuona kama umebeba mimba na sasa yuko mtoto?
Tulifanya kuwatayarisha jirani zetu, tulifanya kuwatayarisha wazazi wetu na kaka zangu, I mean my brothers, sisters, tuliwaambia, na hata upande wa mke wangu tuliwaelezea wote, mjitayarishe, kuna mgeni anakuja, atatembea hapa
Mgeni.
Ndiyo.
hivi karibuni.
Ala.
So tulipofanya hivyo, lakini mwanzo ilikuwa ni sisi wenyewe tujitayarishe. Tukasema liwe liwalo, watu wakizungumza na wazungumze. Ukiwa wewe mwenyewe umejitayarisha, uko tayari kwa mambo yoyote ambayo itakuja.
Tumeamua. Kweli, ndio.
Sasa hapo mwanzo wewe mwenyewe ujielewe. Alafu pili, sasa tuka deal na mazingira yetu, majirani tukawatembelea. Tulikuwa tunaishi kwenye mahali penye nyumba ziko nyingi. Sasa tukawajulisha majirani, tukawaambia kuna mgeni ako karibu kuja. Tukaenda kwa baba na mama upande zote, tukawaelezea mandugu zetu, na watu walikuwa na furaha. Tulipoenda kanisa Jumapili, of course, sasa hapo ndio tuseme, hapo ndio haswa unaona macho yakiwaangalia hata makengezo yashindwa, ala, hawa wametoa wapi mtoto?
Kabisa. Ndio.
Lakini hatukujali.
Kwenu nyinyi, manake kuna hii dhana kuwa mtoto wa kiume ana mambo mengi, afadhali mtoto wa kike ni rahisi kumkuza.
Mhm. Mhm.
Bila shaka kuna wale ambao wanasema mimi siwezi kuchukua mtoto ama kuadopt mtoto ambao nikamlea kama wangu.
Mhm.
Labda nyinyi wosia wenu ni upi kwao, manake mumeshapitia haya yote?
Mwanzo usisahau, chochote unacho si chako. Umepewa na Mungu free of charge. Unaweza fikiria wewe ndio umetia ile bidii, ujuzi wako, maarifa ambayo unayo ndio amekupa ile mali, lakini la sivyo. Manake ni wengi ambao wana maarifa hata kukuliko, ujuzi zaidi yako, na hawana zile vitu. Kwa hivyo ni baraka ya Mungu. Sasa wewe ni nani kuja kuchagua eti yule mtoto hatapata mali ambayo ni yako? Ni yako kutoka lini? Sasa hivyo ndio ningependa kuambia watu, mtu akae afikirie mara mbili, ajiulize, hata nikizuia hii mali kwenda kwa huyu mtoto, nini imesema ama ni jambo gani lililo ambalo litazuia yule mtoto hata akikua kupata mali yake bila ya kurithi ile yako.
Ni kweli.
Mhm.
So hapo mtu aondoe hayo maarifa ya urithi.
Cecilia, manake mulikuja sasa mkachukua mtoto wa pili kwa njia hiyo hiyo, na mtoto wa pili ni wa kiume.
Mhm. Mhm.
Ni jambo gani lililofanya sasa ukachagua mtoto wa kiume?
Tuseme tulikuwa tunataka kubalance sasa.
Kubalance. Sana ilikuwa ni kwa sababu ya kubalance. Nielezee ilikuwa namna gani pia kwa huyu mtoto wa pili?
So wakati sasa tulifika wakati
Kuanzia wakati ulipomchukua, ulijuaje ndiye huyu tena sasa?
sasa tukawa tena tumefanya process ya the adoption process.
Kama hiyo. Kwa hiyo kwa kila mtoto ni process.
Kama hiyo tu.
Unarudia upya.
Lazima urudie upya.
Hata kama wana file.
Hata kama
Hata kama.
Ala. Okay.
So wakati tulipitishwa, sasa tena ikawa ni safari ya kutafuta mtoto wa pili. Tutamtoa wapi? Tutaenda wapi? So tukawa sasa katika hiyo hali ya wakati tulikuwa tunafanya process, kukawa kuna neno huku na kule, hey, kuna watoto wa vijana wanaweza patikana hichi chumba cha watoto. Na huenda kibahati chenyu mkimaliziwa mnaweza enda kuangalia hawa watoto. Kuna watoto wengi wako kwa kwetu sasa tuliambiwa wako Nyeri. So wakati tulimaliza tukawa tunasikia ni kama hiyo pia, huo pia ni mwongozo wa Mungu, tuende huko Nyeri tukaangalie kama kweli mtoto atapatikana kule.
Nyeri.
So tukatoka nyumbani tukasafiri na tukaenda mpaka kule, na tukawa sasa tunataka kujua mtoto. Wakati tulifika kule, kitu cha kushangaza, wakati tulifunguliwa gate tulipata watoto wanatembea kule ndani, na kukawa kuna huyu mtoto alikuwa sasa ameshikwa na mzungu. Huyu mzungu alikuwa tu ni mmoja wa wale watu wanakuja kutembea, kwa maana watu huwa wanaenda kusaidia kazi tu kama volunteers. So na wakati tulisimama pale, Mtoto akaanza kutembea na kuja kwenye kwa gari yetu ilikuwa. Na mi nikamsalimia tu kidogo na nikapita. Tukaingia chumba ndani na tukawa sasa tunaongea na wenye wako in charge ya hicho chumba cha watoto. Wakatuelezea procedures zao, kutuonyesha, kututembeza kule ndani.
Mm.
Tunapotembea sasa mwisho sasa tukaambiwa sasa ni wakati wenyu wa kwenda kuona watoto. Na wakati tulikuwa pale, mimi nikataka kuuliza huyo mama, hebu kabla tujaenda, nataka kujua kuna mtoto wakati tuliingia kwa gate, huyu mtoto alitufuata na akakuja mpaka kwa gari.
Mm. Mhm.
Nauliza huyo mtoto ni nani? Akanielezea ndio anaitwa hivi. So mimi nikacheka kwa maana sasa Mungu asha tena tuambia mtoto ndio huyu.
Ndio. Aha.
So tukaenda tukawapata wameketi chini, walikuwa wanakula snacks pale na tukamchukua.
Mm. Na wanaelewana na yule mtoto wa kwanza vizuri?
Sana kabisa kabisa,
Kabisa.
Eh, kama ndugu kabisa.
wanapendana kabisa. Ndio.
Okay.
Mm.
Wakati anaitwa nani, wazazi sasa muwakabidhi mtoto, alafu tuseme paje mtu ambaye anasema sasa kuna mtoto labda alipotea ama kuna mtoto ni wangu, mtu akiwafuata kama inawezekana hata mtu kujileta baadaye, how do you go about that?
Kwanza kabisa kuna again sheria ambayo ina ensure kwamba only wale watoto ambao wanaweza kuwasilishwa wanawasilishwa, sio mtoto yoyote ambaye ako kwa children's home. Kuna wale ambao wametelekezwa ama wamekuwa abandoned, tunawaokota huku nje, hospitalini, kwa garbage pits, barabarani, wengine anaachwa kwa mabasi, kwa mataksi, matatu. Sheria inahitaji kwamba hawa wapewe miezi 6. Katika miezi hii 6 polisi wanafanya investigation, wanafanya uchunguzi kujaribu kupata kama kuna mtu ambaye anaweza patikana ambaye alimtupa mtoto. Baada ya miezi 6 polisi wanaandika ripoti kusema kama walipata mtu ama hawakumpata mtu.
Mm. Mm. Mm.
Polisi wanapoandika ile ripoti, kuna committee pia ambayo imewekwa na serikali ambayo sasa inafanya ile inaitwa declaration.
Mm. Okay.
Baada ya miezi 6 hakuna mzazi ama relative yoyote ambaye amemtafuta mtoto.
Kwa hivyo ni ngumu.
Ukifungwa kabisa hupo na tukienda kotini na judge apeane ile inaitwa adoption order.
Okay.
Sasa huo mlango umefungwa.
Uko sawa.
Kuna wale watoto ambao wanapeanwa na wazazi wao. Hiyo pia ni service moja ambayo tunapeana kama shirika la adoption.
Okay.
Kuna wasichana ama wanawake ambao wako kwa zile zinaitwa crisis pregnancy, mimba ambazo hawawezi ama watoto ambao hawawezi kulea.
Mhm.
Wakipeana watoto, sheria pia inawapatia muda wa wiki 6 kufikiria tena, kwenda counseling, kuwa mfanya uamuzi. Baada ya wiki 6 wanafanya ile inaitwa final consent, wanaweka sahihi kusema kwamba kweli wanapeana mtoto.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa mzazi kama huyo akirudi baada ya miaka mmoja ama miaka 2, sheria imefunga, maana alikuwa na wiki 6 kufanya uamuzi.
Hakuna. Ndio.
Tuna cases ambao watu wamekuja kabla huyo mtoto hajapeanwa. Ndio ulipeana ukaweka sahihi, baada ya miezi 6, baada ya maybe baada ya mwaka mmoja ukabadilisha nia uje kwetu.
Nia.
Kama mtoto bado yule yuko pale kwa home na hajapata mzazi mwingine, tuko na zile procedures ambazo tunafuata. Kwanza lazima tuangalie kwamba kweli utaweza kumpatia mtoto ile upendo na kumwangalia vizuri, hautamchukua umtupe tena.
Malezi. Mhm.
Kwa hivyo tunaenda through the court ili court ipatiane order, huyo mama anaweza rudishiwa mtoto wake.
Mhm.
Lakini wale ambao wanakuja kama court imepeana ile adoption order, Andre na Cecilia for example wako na watoto wao wawili, wameenda kotini, koti imepeana uamuzi, haiwezi badilishwa, haiwezi kabisa.
Mm. Mm. Ala. Okay.
Yeah.
Angalau hiyo inakupatia moyo.
Kabisa.
Inakupa moyo.
Mm.
Na tena mzazi pia hawezi kupendelea kuchukua yule mtoto kabla hajapata ile oda.
Inakupatia. Okay.
Mm.
Manake ni familia nyingi sana zimepata sort of kukufa moyo kwa sababu umeishi na mtoto miezi kadhaa, hata miezi au miaka, alafu mzazi anarudi, mzazi wa yule mtoto anarudi kuchukua mtoto wake, na ile separation ni kitu cha uchungu sana.
Mm. Si mzuri.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ndio.
Mm.
Asanteni sana kwa kuja leo kwa show.
Na kwa kutuzungumzia kwa uwazi juu ya hatua yenu na hata kabla hiyo hali uliopatikana nayo wewe, ni si jambo la rahisi sana kwa wanaume kusema, hasa wanaume wetu wa Kiafrika. Na Susan pia nimekushukuru sana kwa ajili ya wakati wako na kutufafanulia angalau hizi sheria. Maanake kuna dhana nyingi tu ambazo watu hawajui na vitu ambavyo hawaelewi sheria gani za kufuatwa. Kwa hiyo asanteni sana kwa kututembelea hii leo.
Asante, asante.
Asante.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tukomee hapo kwa leo katika show. Kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana nasi iwapo una issue yoyote ama kama ungependa kuja katika show, tuandikie. Nambari yetu ya simu ni 200 01 kwa kuanzia na neno Faraja, au wasiliana nasi katika Twitter handle yetu #K24TV na vile vile Facebook page yetu, kwanza kwa kuilike, alafu kisha tuachie comments ama maoni yako pale. Hadi mara nyingine, jina langu ni Jamila na wapenda nyote kwa kutizama.